Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wetu hana mpinzani. We muulize shetani anavyoaibishwa hadharani. Usiulize kwa nini, ndivyo alivyo Mungu wa mbinguni, mwenye upendo wa kweli, Mungu anayejua kuthamini. Akipanga mipango ni lazima ipangike, yeye akisema ndio ni lazima iwe ndio. Akipanga mipango ni lazima ipangike, yeye akisema ndio ni lazima iwe ndio. Ni lazima waanguke maadui zako, ni lazima waanguke maadui zako.
Wakisimama wataanguka, wataanguka, wataanguka mbele yako. Watesi wako wataanguka, wataanguka, wataanguka mbele yako. Watapiga magoti, watapiga magoti, watapiga magoti mbele yako. Waliokusema vibaya, watapiga magoti mbele yako, watapiga magoti, watapiga magoti mbele yako. Watakuona Mungu.
Meshaki, Abednego walikuwa kwenye tanuru la moto pale walipokataa kumwabudu yule bwana mfalme, na lengo la mfalme alitaka waangamize. Mungu akasimama, wakatoka wakiwa wazima. Mtumishi Danieli alitupwa kwenye tundu la simba. Simba walipomuona ilibidi wamshangae. Lengo la mfalme alitaka muangamize. Mungu akasimama, akatoka akiwa mzima. Pia Paulo na Sila walifungwa gerezani pale walipokataa kumwabudu yule bwana mfalme, na lengo la mfalme alitaka waangamize. Mungu akasimama, wakatoka wakiwa wazima. Ndugu zake Yusufu walimuuza Yusufu Misri. Yusufu alikuwa amesimama vizuri na Mungu, na lengo la ndugu zake walitaka wamuangamize. Mungu akasimama, wakapiga magoti mbele yake.
Mungu akisimama wataanguka, wataanguka, wataanguka mbele yako. Watesi wako wataanguka, wataanguka, wataanguka mbele yako. Watapiga magoti, watapiga magoti, watapiga magoti mbele yako. Waliokusema vibaya magoti mbele yako, watapiga magoti, watapiga magoti mbele yako. Watakuona Mungu.
Mafanikio yako wewe yako mikononi mwa Mungu. Kuinuliwa kwako wewe kuko mikononi mwa Mungu. Kubarikiwa kwako wewe kuko mikononi mwa Mungu. Baraka zako ziko mikononi mwa Mungu. Kwa nini uogope maneno ya wanadamu wenzako? Kwa nini uogope maneno ya wanadamu wenzako? Ukiona wanasema tuone kama atafanikiwa, ujue wameshaona kufanikiwa kwako kunakuja. Ukiona wanasema tuone kama atainuliwa, ujue wameshaona kuinuliwa kwako kunakuja. Ukiona wanasema tuone kama ataolewa, ujue wameshaona ndoa yako dada inakuja. Ukiona wanasema tuone kama atapata mtoto, ujue wameshaona mama tayari unanyonyesha.
Wakisimama wataanguka, wataanguka, wataanguka mbele yako, wataanguka wote, wataanguka, watesi wataanguka, wataanguka mbele yako. Waliokusema vibaya magoti mbele yako, watapiga magoti, watapiga magoti mbele yako. Hao watesi wako watapiga magoti, watapiga magoti, watapiga magoti mbele yako.
Wanaokudharau leo ndugu, unalo neno Nalo neno moja tu la kuambia hao, wewe waambie
Maisha yangu
Waambie
pige picha,
maisha yangu ya leo
pigeni picha, pigeni picha,
wote, pigeni picha,
navyoishi leo, pige picha,
pigeni picha, kesho, pigeni picha, kesho.
Vigelegele kwake. Wangapi wanasema mwakani turudi tena? Nyosha mikono juu. Wangapi wanasema mwakani turudi tena? Nyosha mikono juu. Wangapi wanasema jamani, mwakani tuweke siku 7? Nyosha mikono juu. Mwakani tutaweka siku 7 badala ya siku 5. Tunaanza Jumatatu mpaka Jumapili. Wangapi wanasema siku 7 mwakani? Wangapi? Sijaona. Wangapi wanasema siku 7 mwakani? Wangapi wanasema mzungu mwakani aje? Alafu mwakani tunamleta mwimbaji mwingine kutoka Dar es Salaam, mkubwa zaidi tena. Wangapi wanasema mwakani tumlete mwimbaji mkubwa mwingine hapa? Simemwona mwimbaji mkubwa huyu kijana huyu mtoto huyu anaimba eh? Simemwona Nkosami kutoka Lais eh? Naomba mzungu umpelekee nyimbo yako yule jamaa pige. Naomba baba, umeona kazi inayofanyika, upige nyimbo ya huyu mtumishi redioni. Watoto mmemwona Nkosame eh? Nampenda mpendi? Sasa jioni ya leo, kabla sijahubiri, nataka nigawe bahasha. Kwa nini nimeanza kuelezea habari ya mganga